Nako Lindi, baadhi ya magari bado yamekwama kuendelea na safari kupitia madaraja ya Nanganga na Nyangao ambayo yamejaa maji na kuathiri watu waliokuwa safarini Mbeya, Njombe, Songea, Tunduru na Masasi mkoani Mtwara. Mwenzetu Muhammad Nyaulingo ni miongoni mwa waliokwama njiani na hivi sasa nipo naye. Nyaulingo, mmekwama kwa muda gani mahala hapo kwa watu wote mliokuwa mnatarajia kuvuka kwenye madaraja hayo mawili?
Kwa ujumla wake sisi tumekwama kwa takribani siku ya pili sasa, kwa sababu ni jana ndipo ambapo majira ya saa 11 jioni tulishindwa kuvuka kutoka Nanganga na kuelekea wilaya ya Ruangwa. Lakini jana daraja moja pekee ndilo ambalo limekuwa limeathirika kwa watu ambao wanakwenda Ruangwa, lakini leo sasa daraja pia la nalo likawa limeathirika kwa kiasi kikubwa, kwa maana ya maji kujaa, lakini kupasua pia upande wa barabara. Lakini jeshi la wananchi kwa kushirikiana na TANROADS na waziri pia wa ujenzi yuko hapa Lindi alitoa maelekezo kuhakikisha basi katika eneo hilo la Nyangao magari yaweze kupita. Kwa hivyo waliweka miundombinu mbadala na sasa magari yameanza kupita, kwa maana gari moja moja, sio yale ya kupishana. Kwa hiyo wale abiria wanaofanya safari kutoka Lindi kwenda Masasi na mikoa ya Ruvuma wao wamevuka, lakini kwa wakazi ambao walikuwa wanakwenda sasa wilaya ya Ruangwa ama kutoka Ruangwa kuja Lindi, mambo bado ni magumu, na ndio maana hata sisi wenyewe tumekwama katika eneo la Mnazi Mmoja hapa, hatujaweza kuvuka na kwenda Ruangwa kwa ajili ya kufanya majukumu mbalimbali ambayo yalikuwa yanatupeleka huko. Kwa hiyo kwa sasa daraja ambalo limefungua kwa maana ya mawasiliano ni daraja la Nyangao, lakini daraja la Nanganga mpaka sasa bado mambo ni magumu.
Na hali ya mvua ikoje sasa kwenye maeneo hayo, si zinaendelea kunyesha?
Mvua kwa kweli siku ya leo imeshinda ikinyesha, hakuna muda hata wa kuwaka jua, kwa maana labda ya masaa mawili ama lisali moja. Tangu asubuhi mvua zinanyesha, lakini maji haya yanayojaa haina maana ya kwamba ni mvua zinazonyesha hapa pekee, ni mvua ambazo zinanyesha kwenye wilaya zingine, kwa maana ya Tunduru huko Masasi, huko ndiko ambako zina nakuja Lindi ambako ni bondeni, na ndio maana athari kubwa zinapatikana kwenye mikoa hii ya Lindi na Mtwara ambako ni bondeni, kwa maana mvua si lazima zinyeshe hapa hapa, linaweza jua likawaka, lakini mvua zikinyesha maeneo mengine hapa athari ni kama kawaida. Lakini kwa ujumla wake leo tumeshinda na mvua, hata hivi sasa ninapozungumza ni manyunyu yanaendelea kunyesha huko nje.
Sasa asante sana Muhammad Nyaulingo, na tunaombea dua basi mweze kuvuka salama.